Sasa ni rasmi kuwa mali katika ndoa haitagawanywa nusu kwa nusu, bali kila mwanandoa atapata alichochangia kwenye ndoa hiyo. Haya ni kwa mujibu wa uamuzi uliofanywa na Jaji John Mativo katika kesi iliyowasilishwa na muungano wa mawakili wanawake FIDA. Caroline B anafungua taarifa hizo.
Uamuzi wa Mahakama Kuu umetazamwa kuwa pigo kuu kwa watetezi wa haki za wanawake FIDA, waliotaka sheria ya umiliki wa mali kubatilishwa na kuwaruhusu wanandoa waliotalakiana kupokea kiwango sawa cha mali.
No accident that when Parliament enacted the Matrimonial Property Act 2013, it knew better than to simply declare
Lakini katika uamuzi wake, Jaji John Mativo ameamua kuwa wanandoa watapokea mgao wao wa mali kutegemea mchango wao katika ndoa hiyo. Kulingana na FIDA, sheria hiyo ilikuwa na ubaguzi mkubwa hasa kwa upande wa wanawake ambao mara nyingi huathirika kimali na hupokea kiwango kidogo cha mali baada ya ndoa kuvunjika.
it means both men and women. It does not specifically refer to women.
Jaji Mativo alitetea uamuzi wake akisema kuwa haki itatolewa tu iwapo wanandoa watapokea mgao kulingana na mchango wao, na wawili hao wasiingie kwenye ndoa na fikra kuwa watapokea mgao ambao hawakutia bidii katika kuichuma. Kufuatia uamuzi huu, nililenga kupata maoni ya Wakenya kuhusiana na suala hilo.
Pesa za mama hatutarajii sana. Pesa za mama zinanga hata nguvu. Pesa za mwanaume ndio zinakuanga na nguvu. Mama kama ako na pesa na amesema anataka kuenda na watoto, wache aende na watoto, lakini atarudisha kwao.
My money is my money. A man's money is his and mine. Yeah, because a man is a breadwinner in the family. But when we divorce, I must also get my share.
The wealth that I had before we got married, that's purely mine because it was my effort. What she had, it's her effort. Then when we came together, it's what now we can call ours. That is only what we can share.
Hata hivyo, wanawake bado wana haki ya kupata fedha za malezi ya mtoto kutoka waume wao wa zamani katika ndoa zilizovunjika. Caroline B, KTN News.
Mjadala mzuri ambao tunadhani utaendelea kutokamana na uamuzi ambao ulifanywa mapema hii leo katika mahakama hapa jijini Nairobi, lakini